Sasa mzee, tunaomba muweze kwenda nyumbani mkapumzike, maana sasa hivi ni usiku na hapa hospitalini kwetu haturuhusu wale waliowaletwa wagonjwa waweze kulala. Mtakuja kesho asubuhi na nadhani kwa kesho tunaweza tukamruhusu mke wako. Sasa mnaweza kwenda tafadhali. Sisi tunabaki naye kuendelea kumfanyia uchunguzi. Yuko sehemu salama, kwa hiyo msihofu kabisa. Sawa daktari, tunashukuru sana. Ngoja sisi tuweze kwenda.
Sasa muda wa kwenda nyumbani umefika. Sasa kama mimi nimeshakuwa mke wa mtu, nyumbani kwangu ni wapi? Kwa wazazi wangu ama kwa mume wangu? Yaani hapa niko njia panda. Sielewi kabisa. Na itakuwaje wakiniambia niende kwa mume wangu? Mimi sijui chochote kuhusu mume jamani. Nitakwenda kuishi naye vipi? Yaani hata sielewi. Naomba tu Mungu aniruhusu leo nikalale nyumbani kwetu. Ndio nilikozoea. Siwezi kwenda kwa kina Rashid. Naogopa mimi, naogopa.
Sasa baba, sisi si ndio tunaondoka. Inakuwaje kuhusu mke wangu? Tunakwenda naye nyumbani kwetu ama anarudi kwa wazazi wake mpaka kesho tunapokuwa kurudi kuja kumuona mama yake? Mwanangu, huyo ni mke wako tayari. Haina haja ya kuomba ruhusa. Ila kwa busara zaidi, ngoja tuzungumze na baba yake aweze kuafiki kama kwa leo ataenda nyumbani kwetu ama atarudi kwanza kwao mpaka kipindi mama yao atakapotoka hospitali. Ngoja nizungumze na baba yake kwanza. Sasa mzee mwenzangu, inakuwaje kuhusu binti yetu? Anakwenda kulala nyumbani kwako ama sisi tunaweza kurudi naye kwetu? Tuambie hilo, maana mwanangu anataka afahamu kama anaruhusiwa kwenda na mke wake nyumbani. Yule ni binti yangu, lakini tayari kashakuwa mke wenu. Kwa hivyo ni vizuri tu mkambeba mkaenda naye nyumbani kwenu. Hakuna tatizo. Kila kitu kimesha kwenda sawa, kwa hivyo sioni kama kuna sababu ya yeye kuendelea kukaa hapa kwangu. Au wewe unaonaje mzee mwenzangu? Ni kweli, ni wazo zuri. Sasa inabidi tumfahamishe kwamba anakwenda nyumbani kwetu, maana mwanangu alikuwa anaulizia kuhusu hilo, nikasema sio busara tukimchukua tu moja kwa moja bila kukuaga wewe baba mzazi. Sasa basi haina shida, wacha nimjulishe mwanangu aweze kumwandaa mke wake waweze kuondoka, na sisi pia tuweze kuondoka pamoja na nyinyi. Lakini sisi tutawasindikiza mpaka nyumbani kwenu, kwa sababu nyie si hamna usafiri. Tutawabeba mpaka nyumbani kwenu, alafu sisi tutaendelea na safari yetu. Basi hakuna shida. Ngoja basi nimfahamishe.
Shemeji yangu, kama mnaondoka na Salhat, inabidi kesho msisahau kumleta hospitali ili aweze kuja kumuona mama. Maana kama daktari alivyosema, anaweza akaruhusiwa kesho. Kwa hivyo kesho asubuhi msisahau kumleta tafadhali.
Oh, hakuna shida shemeji. Kesho lazima tuweze kuja hospitali wote kwa ajili ya kwenda kumuona mama. Ni jambo la busara sana tukija wote. Kwa hivyo Salhat pia tutakuja naye, msiwe na hofu kabisa. Na naombeni mniamini, mjue kwamba Salhat yuko kwenye mikono salama, wala msiwe na wasiwasi kabisa. Sasa Salhat, mke wangu, unahuzunika kitu gani? Unadhani mimi ni mtu mbaya? Mimi sio mtu mbaya. Mimi ni kijana mzuri sana na mstaarabu sana. Najua unachokiwaza, ila usijali. Tukifika nyumbani, wala hutoamini, nitakutreat vizuri sana. Wala usifikirie kitu ambacho labda kitatokea ni kitu gani. Sitakufanyia kitu chochote. Kwa hivyo kuwa na amani moyoni mwako kabisa. Kuwa na amani. Mimi najua unachokiwaza, ila sitakufanyia kitu chochote mpaka ile siku ambayo utakapokuwa tayari. Nadhani nimeshakwambia hili mara nyingi. Kwa hivyo kuwa na amani, tutakwenda nyumbani katika nyumba ya wazazi wangu ambayo ipo pale kijijini pale. Kuna watu wanakaa wanaiangalia, kwa hivyo tutaenda kulala pale kwa muda, alafu kesho tutakuja kumuona mama. Usijali, usijali mke wangu. Mke wangu, hichi ndio kitanda ambacho utalala wewe. Usijali kuhusu mimi. Mimi nitatandika hapo chini, nitalala. Kwa hivyo, kuwa na amani kabisa. Unaweza ukaenda ukaoga, ukapumzika kwa ajili ya pilikapilika za siku nzima. Tumechoka sana. Inabidi uoge kabla hujalala.
Hapana Rashid, mimi hata sitaoga, usijali kuhusu mimi. Alafu wewe utawezaje kulala chini? Mimi ndo nitalala hapo chini. Nimezoea dhiki, wewe hujazoea maisha ya kulala chini. Kwa hivyo niache tu mimi nilale hapa chini, wewe utaweza kulala tu kwenye kitanda chako, kitu ambacho umezoea. Mimi hata nikilala sehemu yoyote Napata tu usingizi. Usijali kuhusu mimi.
Usiseme hivyo mke wangu. Unavyozungumza maneno hayo unaumiza moyo wangu. Hakuna mtu aliyepangiwa kuishi kwenye dhiki. Kwa hivyo mtu yoyote anaweza akalala chini. Mimi nitatandika kigodoro kile kidogo hapa, nitalala vizuri tu kwa amani. Na wewe utalala katika hichi kitanda. Wewe sasa hivi unaishi na mimi, ni mke wangu. Hivyo unatakiwa upate matunzo yote mazuri. Huwezi tena kuendelea kuishi kwenye dhiki. Hakuna mtu ambaye anazoea dhiki au anayependa dhiki. Kwa hivyo nakuomba utalala hapa kwenye kitanda, sawa? Nakuomba uweze kuwa huru mke wangu. Badilisha nguo zako, uvue hilo shela ili uweze kulala kwa amani. Na utakuwa huru zaidi ukibadilisha hizo nguo.
Rashidi, niache bwana Rashidi. Mbona unanishika? Alafu mimi nakuomba unipishe nibadilishe hizi nguo, nikakoge. Siwezi kulala bila kuoga, nilikuwa tu naogopa. Kama utaweza kunipisha nikabaki huku chumbani mwenyewe, nibadilishe hizi nguo, niweze kwenda kuoga.
Salhati mke wangu, inabidi uondoe hizo aibu. Ila mimi najua bado hujanizoea. Nitakupisha usijali. Mimi nitakuwa sebuleni. Kwa hivyo jisikie huru kabisa, koga, kuna nguo hapo kabatini, zipo tu nguo nyingi tu, utachagua yote ambayo itakayokufaa, then utalala zako. Sawa eh? Mimi nitakuwa hapo sebuleni, kwa hivyo uwe na amani kabisa. We Salma, usiku umefuata nini nyumbani kwangu? Toka nyumbani kwangu nakwambia, toka. Mimi nahitaji kupumzika. Sitaki disturbance mimi.
Jamani Hashimu mpenzi, mbona unakuwa na jazba? Nisikilize basi kile ambacho nataka nikwambie kwanza. Usinifukuze tu bila kujua ni kitu gani ambacho nataka nikwambie. Najua utakipenda. Kwa hivyo, kama unataka nikwambie, nisikilize. Usiharakie tu kunifukuza.
Wewe utaniambia kitu gani chenye maana? Zaidi tu ya upumbavu uliokujaa kichwani. Nimeshakwambia hivi, sihitaji kuwa karibu na wewe na wala sikutaki. Kwa hivyo, kama ndio kilichokuleta, naomba tu uondoke.
Unakuwa mno na papara wewe Hashimu. Sasa sikiliza nikwambie. Hivi una habari? Una habari huyo unayempenda? Salhat unayempenda kashaolewa? Kashaolewa na mtoto wa tajiri mmoja hivi pale karibia na kijijini kwao, anaitwa Rashid. Una habari hiyo? Huna mtu tena pale. Kama ulikuwa unampenda, hizo hisia zako tu uzimalize tu, uzisahau nakwambia. Msahau. Kashaolewa, kwa hiyo habari ndio hiyo. Kama ulikuwa hujui, ndio ujue sasa. Mtu pekee aliyebaki ni mimi. Ni mimi mpenzi wako ambaye ninakupenda kwa moyo wangu wote mpaka nahisigi kuchanganyikiwa. Ila tu wewe unajifanya tu kuwa mgumu. Kwani wewe mwanaume huna hisia? Mwanaume wa aina gani wewe? Una hisia na mimi na urembo wangu wote huu nilokuwa nao? Cheki mtoto jicho jicho, eh? Nikikuangalia hivi nimerembua nini, lakini mwanaume unielewi. Nikufanyie kitu gani ili uweze kunipenda? Mimi pia nahitaji kupendwa jamani. Kwani mimi sio mwanamke?
Salma tafadhali, mimi nimechoka, nataka nikapumzike. Sihitaji makelele yako hapa. Nimeshayachoka makelele yako na nimeshayazoea. Kwa hivyo naomba tu uondoke. Hizo taarifa wala sina shida nazo. Naomba tu uondoke. Nilishakwambia hivi sikutaki. Kwa nini usielewe wewe mtoto? Kitu gani ambacho uelewi? Umekosa wanaume wengine, katafute wengine huko. Mimi sikuhitaji. Kwa hiyo naomba leo iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu kuja kunisumbua. Muda wa kulala sasa hivi unanigongea. Ujue kwamba unaniharibia usingizi wangu. Ondoka bwana, naomba uondoke.
Jamani Hashimu, wewe kweli ndio wakuniambia maneno hayo? Mimi nakwambia nakupenda, unanijibu hivyo kweli? Mimi nina hisia na wewe. Naomba uzielewe hisia zangu. Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Please, nisikilize, nakupenda Hashimu. Naomba uweze kuwa na mimi. Mtu ambaye ulikuwa unamtarajia ameshaolewa, hawezi kurudi tena kwako. Kwa hivyo, naomba please unielewe. Upokee upendo wangu ambao mimi ninao kwako. Tafadhali, unaniumiza moyo wangu. Yaani siamini leo kama ndo siku yangu ya kwanza nalala na mwanaume chumba kimoja. Siamini kabisa. Kweli nimepatikana Salhat. Sina cha kufanya. Nitafanyaje sasa? Yaani moyo wangu haupo kabisa kwa huyo Rashidi. Haupo. Moyo wangu kwa sasa hivi upo kwa Shaibu, mpenzi wangu wa ndotoni. Uliniahidi utanipenda kwenye maisha yangu yote. Sasa uko wapi?
Huu ndio wakati sahihi wa kuja kuniokoa sasa. Shaibu, popote ulipo, naomba uje tafadhali. Sijui kama nitapata usingizi leo. Sijazoea mimi. Sielewi mimi nalalaje na Rashidi katika chumba kimoja. Mungu nisaidie mimi.